Serikali ya kaunti ya Homa Bay imeshirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali kuanzisha ujenzi wa mji mpya katika mpaka wa jamii mbili ambazo zimekuwa zikizozana kwa muda kama njia ya kuleta amani na ushirikiano baina ya jamii hizo. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Agatha Nafula.
Katika mpaka wa Riwa, eneo bunge la Rangwe na Karachuonyo, jamii za Riwa na Karachuonyo zinazozania kipande hiki cha ardhi kwa malisho ya mifugo na kilimo, huku wengi wakipoteza maisha yao na kuliacha eneo hilo bila umiliki.
Kufika 1973 declaration imefanywa huko Bala Stream. This side ilikuwa Kuyugi and that side ilikuwa Kakdhimu. Na hapa iko mtoni inaitwa Mijeri between Kuyugi and Kochia. And this side ilikuwa land ya Kuyugi, sio ya Kakdhimu. Wakakdhimu walikuja tu kwa nguvu, lakini land yenyewe ilikuwa ya Kuyugi.
Aidha, serikali ya kaunti ya Homa Bay ilipata umiliki wa kipande cha ardhi hiyo na kuanzisha mradi wa ujenzi wa mji unaotarajiwa kuwa na viwanda kadhaa vitakavyowasaidia wakazi.
Thing about Riwa, which is a place where communities were pulling apart. But this is the place now where communities will come together, and they'll come together for work. And I want to really thank the community here because they have wholeheartedly given up the land so that it can be used for these purposes of investment. So this land is in the titling of the county government of Homa Bay, and together with the National Land Commission, we are going to be having a framework for leasing this land to the private investors. And one of the incentives that we have is that the land, we are leasing it out at no cost to the investors.
Once this becomes a reality, it will be significantly transformative to this community, Governor, to the county, but also nationally, because we're going to be able to attract a lot of industries here, which will not only create jobs, but will also be able to impart skills to the local residents of Homa Bay.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Agatha na